Sitachaka kusema Yesu ni Bwana.
I'll never stop saying Jesus is Lord.
Ni wakati ya mzuri kabisa.
This is a great time.
Nilipenda siku ya leo tungesoma kwa kitabu kizuri na kipendaka sana.
Today I wanted us to read this scripture. I like it very much.
Napendaka hiki kitabu kwa sababu ni kitabu kilianza kuleta ufunuo. Mara ya kwanza nilisikia na kuelewa ufunuo wa Yesu ukijifunua kwa wepesi zaidi.
I love this scripture because it used to open to me firstly when I heard
Bila kuponda muda, batatusomea katika kitabu cha Isaya.
without wasting much of our time. We are going to read in the book of Isaiah.
Isaya sura yake ya 49 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Isaiah chapter 49 verse 1 fika pa 2.
Hello. Jambo, jambo, jambo.
Unaweza kusomea yako kwa ule kuna Biblia kwa haraka.
Tena.
We're going to read in Isaiah. Kama nasema Isaiah
Nilisema Esaïe chapitre 49, Esaïe chapitre 49 verset 1 jusqu'à 2. Mimi nitasoma kwa Kiswahili, nilishapata maandiko yanasema hivi. Kwa Kiswahili nasema hivi: Musikilize ninyi visanga, tegeni masikio ninyi makabila ya watu walio mbali. Bwana ameniita toka tumbo, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu, naye amefanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, amenificha chini ya kivuli cha mkono wake, naye amenifanya kuwa mshale uliotakaswa katika mfuko wake, na mishale imefichwa. Bwana abarikiwe tena. Merci beaucoup. Nilikuwa nasemea kwa sababu leo tutasemezea kwa kitu kimoya, ile kwa ule atakuwa mwepesi kwa kusikia na kuelewa. Mungu atabariki mwaka yake yote mzima ya 2025, ataishi vile alikuwa na atarudia pale alikuwa na ataona mateso ile alikuwa. Oh yeah. Tuko na interprète. Merci beaucoup. Jikaze yako. Merci beaucoup. Nilikuwa nasema kitu kimoya.
I was saying one thing.
Hii mwaka kwa ule atasikia kidogo hapa,
To the person that is going to,
Mungu atamwezesha.
God is going to bless them.
Acha nikwambie kitu kimoya.
Let me tell you one thing.
Maandiko inasema hivi,
The scripture says
kile nitakurudisha ni mahali pamoja nasikika pazuri sana.
that the one place that I will tell you is
Huyo alikuwa nasema ni Isaya,
the person that was speaking here was Isaiah.
alikuwa anazungumza na mtu moya,
He was talking to one person,
lakini leo hatusemi na Isaya,
but today I'm not talking to Isaiah.
lakini leo tunasema na weye.
But today we're talking to you.
Maandiko inasema hivi,
The scripture states
asema huyu Mungu aliyeniita kwa jina langu
that this God that has called me by my name
toka tumboni ya mama yangu,
from my mother's womb,
ule alifanya ulimi wangu ukakuwa mpanga
the one who made my mouth to be,
na akanitengeneza kuwa mshale,
he made me to be his.
Ndiye Mungu ambaye Isaya anatuongelea.
That is the same God that Isaiah.
Acha nikwambie kitu kimoya, toka kuzaliwa kwako
Let me tell you one thing. Through your birth,
kuna jina Mungu alikupa
there is a name that God gave you,
na kuna alama alionyesha kwako.
and there is a sign he showed you.
Isaya alisema maalama hii,
Isaiah said this sign,
asema kinywa changu amekifanya upanga
that my mouth he made it as a sharp sword,
na tena amenifanya kuwa mshale
and he has also made me a shaft,
ambao naowekwa katika mfuko wake wa kuficha,
that he has put me under for me to,
na mimi najificha chini ya kimvuli ya mkono yake.
and I'm hiding under the shadow of
Acha nikwambie kitu kimoya, kila nilitafuta kusema ni kitu kimoya.
Let me tell you one thing. What I wanted to say is just one thing.
Ondoa majina ya laana uliweka pa maisha yako.
Remove The name of curses,
au tosha jina ya Ikabodi ile iko kwa maisha yako.
Or remove that name that you have put on your own life.
Juu ya nini nasema Ikabodi?
Why did I say it?
Tutaelewa kumbele.
We're going to understand.
Usiache jina ya Ikabodi iishi ndani ya maisha yako.
Do not leave that name to be.
Miaka inapita,
The lot of years
ulitukuza jina ya Ikabodi juu yako
you have worshipped that name
na unasema kwamba Mungu amekusahau
and you are saying to yourself that
na unasema kwamba Mungu hakujui.
And you are saying that God doesn't know you.
Maandiko iko wazi.
The scriptures are
Wakati Yakobo alipozalika,
The time Jacob was born,
alijulikana tokea ngali kitumboni mwa mama yake,
he was known yet before he was born.
Na maandiko inasema wakati alianza kuzalika,
And the scripture says that the moment he was getting born,
asema baliona mahalama ya kuonyesha bukubwa wa Yakobo,
that they saw the signs of the goodness,
ingawa alikuwa ni mkubwa,
even though it could be
ingawa alikuwa na hali yoyote, lakini alikuwa mdogo kwa Esau.
could be he had any sign, But he was younger than Esau.
Sikia nikwambie kitu kimoya.
Listen, let me tell you.
Mungu alimuita tangia tumboni,
God called him before he was
akasema huyu sio Yakobo mwizi,
that he is not Jacob,
lakini huyu atatawala ndugu yake.
But he will shine upon his
Akamupa jina mtawala wa ndugu yake,
And he gave him the name that shines upon
na akafanya ndugu yake amtumikie.
And he also made his brother to be.
Ingawa mkuzalika huyu alitoka wa kwanza,
Could be in childbirth and
lakini alama ilionyesha akimkamata kwenye mguu wakati kunazalika,
but the Bible says that he held his brother's leg before one,
na wote walishindwa kuelewa.
And people were not able to understand.
Acha nikwambie kitu, jina ulipokea wakati unazalika siyo jina ambayo Mungu anakuitakia, siyo jina ambayo Mungu ana lazima nayo, lakini jina iko nayo lazima ni ile ambayo aliyokupa wakati ungaliki tumboni mwa mama yako.
Let me tell you something. The name that you that is not the name that that is not the name that but the name that he It is the name that he gave you once you were.
Isaya anasema ndani ya tumbo ya mama yangu ndiyo fashi Mungu aliniitia, ndiyo fashi Mungu alitengeneza kinywa changu kuwa upanga,
Isaiah says, in my mother's that is the same place. That is the place where God created.
ndiyo fashi alinitengenezea kuwa mshale.
That is the same place that
Ndani ya tumbo ya mama yangu ndimo fashi nilianzia kufichama chini ya umvuli wa mkono wake.
In that place, that's where I was hiding.
Sasa nitaogopa nini?
And you are scared.
Sikia nikwambie, wakati alizalika balimuita Yakobo.
Let me tell you, the moment he was born, they called him Jacob.
Wakati ulizalika kuna jina balikupa.
The moment you were born, there is
Wakati unashindwa maisha kuna jina banakupa.
the name, the time they gave you a certain.
Kama tunafuata mzuri, kila mtu anapangaka mtoto yake jina
If you follow very every person makes
kufuatana na kile anaona
according to what they're seeing
na kile anasikia, Ila siyo njia ya Mungu, ila siyo kutaka kwa Mungu.
and to what they are hearing. That is not the word. That is not the
Natafuta kusema nini?
What do I want to
Niko nasema na mtu moya ule eko na jina ya laana, eko na jina ya Ikabodi.
I want to say to one the person who has the name of
Ikabodi maana yake nini?
Ichabod has its own.
Ikabodi ni kukosewa kwa presence ya Mungu kwa maisha ya mtu,
Ichabod means that you're not having the presence.
na kama Mungu anakosa kwa maisha yako, ujue ni kifo na mikoshi,
And if God is missing in your life, you should know it's death and misery.
ujue ni laana na maombolezo.
You should know it's sorrow and
Wakati mwingine tunalia kwa sababu tuna jina ya Ikabodi.
every time that we cry, because we have that name of
Mungu hawezi kuja pale peko Ikabodi,
God cannot come upon that.
lakini Ikabodi anakuya pale Mungu alishatoweka,
But Ichabod comes on that
pale Mungu hayupo tena, pale watumishi ya Mungu hawako tena, pale bale wenye kusimama na Mungu kwa ukweli hawako tena,
where God is not there, where there are no men of God, where those people that used to stand,
ndipo anapojikuta Ikabodi.
that is where I find.
Sasa ujiulize, kuna jina gani ambayo umevaa weye?
Now you should ask, what name do you have that you have as
Kuna hali gani ambayo umevaa weye?
what kind of that you have?
Unajifanya kuwa waboka na maisha, unajirudisha nyuma na vitu vidogo, Unajiweka mbali na baraka yako, kisa ni jina ulio nayo,
You have made yourself to be, you And you're also being fearful of You have taken yourself far from your. That is because of the name.
kisa ni hali ulio nayo.
It's because of the thing that you
Kuna mtu mwingine, siwezi kufanya kazi ya Mungu wakati ningali mbalaka, wakati siyaoa siyaolewa.
There are some people. I cannot do the work of because I'm still Because I'm not married or not.
Ile ni jina unajipatia, sio jina ambayo Mungu alikupa, sio jina ambayo Mungu alikuvalisha.
That is the name that That is not the name that That is not the name that
Juu ya kusema unielewe tena paifasi, Mitapenda tusome yako maandiko ili usikie tena kwepesi, Na wakati niko nasema uwe nanielewa, kwa sababu kuna mtu amevaa hiyo jina, na wakati anavaa hiyo jina anakuwa mtumwa wa hiyo jina, Kwa sababu ukifata mzuri, kisha Mungu kurudia, Ikabodi hakusikilika tena na akukuwako tena Na hatawezaka kusikilika tena, kwa sababu yeye wakati wake ni maumivu na mateso ya kukosewa Mungu.
Want for you to understand. I want us to read it for you to listen carefully. And in the moment I because there are some people that are when the moment they they became a slave. Because if you follow after God comes, Ichabod should not and it should not be there. And it shall never because he is it is pain and that for him he does God bless us.
Bwana atubariki tena. Tutaweza kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza
We are going to read in First Samuel
sura yake ya 4. Samueli wa kwanza sura yake ya 4. Samueli wa kwanza sura yake ya 4, tutasoma hapo kwa mstari wake wa 17. Tutaruka tena mstari wa 21 hadi 22. First Samuel chapter 4 verse 17, utaruka utaenda pa 21 mpaka kufika 22. Nitasoma ili twende kwa haraka zaidi. 17 anasema hivi: mwenye kuleta habari akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti. Tena kulikuwa pigo kubwa sana katika ya watu, nao wana wako wawili vile vile Ofni na Finease wamekufa, na sanduku ya Mungu imekamatwa. Tunaruka tunaenda pa 21. 21 inasema hivi: akaita mtoto Ikabodi akisema, utukufu umeondokea Israeli kwa sababu sanduku ya Mungu imekamatwa na kwa sababu ya mkwewe na mume wake. 22 inaongeza akasema, utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku ya Mungu imekamatwa. Bwana atubariki tena.
Amen.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Listen, let me tell you something.
Kuna kitu ambacho ulifanya,
There are some things that you have done.
kuna jina ambalo unalo, na hilo jina
There's a name that you have.
alitokani na mapenzi ya Mungu, lakini inatokana na wale waliokuona, inatokana na wale waliokusikia, inatokana na wale waliokuwazia, inatokana na kile ulikuwa nataka, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu.
Doesn't come from the but it comes from the people. It comes from the people that It comes from the people that It comes from the things but it's not by the
Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni amani, kwa sababu kila anachotaka kwetu ni furaha, sio kilio na mauti.
will of God for us. It is peace because what He wants from us, it is happiness and not.
Acha nikwambie kitu kimoya.
Let me tell you something.
Tunatoka mkusoma, akaletewa ripoti Eli, bakamwambia batoto yako bawili Ofni na Fineas wamekufa mbele ya vita.
You're coming from that he was given a that they told him that your two sons that have died before in death.
Na wakati walikufa mbele ya vita,
When they died in war,
pale pale na sanduku ya agano imechukuliwa.
just there, And even the
Eli wakati aliposikia
when Eli had heard,
alianguka kafa.
he fell down.
Sikia nikwambie, huyu mwanamke alikuwa ni mtu aliyeolewa kwa watoto ya huyu Eli.
Let me tell you something. This woman, This woman was the president of
Wakamwambia Ofni na Fineas na wamefariki na sanduku ya Mungu imechukuliwa.
and the she that there's hope that have died and the Has already
na mkwewe naye amekufa.
and And he has also died.
Wakati aliposikia maumivu ya kuzaa ikatokea,
Once he heard the pain of giving,
maumivu ya kuzaa inaonekana.
The pain of giving birth showed.
Na wakati alisikia maumivu, wazalishaji wakamsogelea, akazaa kwa maumivu.
And when she felt that pain, the people that give birth Gave birth with pain.
Na wakati akwama kujitambua, aliulizwa, huyu mtoto ataitwa nani?
And that moment she she was asked, "What will this child be?"
Yeye akasema, kwa sababu sanduku ya Mungu imebebwa.
And she said, because the ark of God It has taken.
Hofni na Finehas pamoja na Eli walikuwa kama wakuhani, nao wamekufa.
Hophni and Phinehas and Eli that were like They have also
Ina maana hakuna matumaini tena, Ina maana hatutapata wokovu tena, sisi sote tutakufa.
It means that there is nothing. It means that we shall not All of us shall die.
Na pale pale akasema utukufu wa Mungu umeondoka juu yetu, Na ndiyo maana ya jina tumupatie Ikabodi.
And just there, and she said the glory has departed from us. And that is why I'm going to give.
Sikia nikwambie, hata kama mateso inapita, hata kama vita inazidi, usijipe jina ya magumu, usijipe jina ya mateso, kwa sababu jina unayovaa inaweza ikaleta maana na ikaleta uwezo kwa maisha yako.
Let me tell you, even though you, even if do not give yourself, do not give yourself, because the name can bring Peace, it can
Nani alikutigisa wakati vitu havikuwa naenda?
Who gave you When things
Nani alikutusi wakati vitu havikukamatika?
Who was helping you When things were not?
Usitikisike, kwa sababu kila mtu yeyote anayepanda anakuwa na ngazi kwa kupandia.
Do not be because each and has Has a,
Ngazi ya Mkristo ni matusi,
That thing someone has
ngazi ya Mkristo ni kuonewa, ngazi ya Mkristo ni kukanyangiwa, ndiyo aone mwanga.
that step for them, the ladder of you to For you to see.
Kama bado haujapikwa, kama bado hawajakutukana, kama bado hawajakuona kuwa mtu mubaya, kama bado hawajaona maisha yako kuwa haifai,
If you are not if they are, you have not if they have not seen you, if you have not seen your life,
hautaona mwanga kamwe, kwa sababu Mungu wetu anatutoa chini na anatupeleka juu, Anatutosha kwa magonjwa, anatupa matunzo.
you shall not because our God, He has removed us and He has taken us up. He has taken us And He has given us.
Alisema, itakuwaje wakati mtaniita, mtasema mimi ni baba wa nani?
He said, how will it be if you call? I will say,
Mimi ni Mungu wa nani?
Who's God?
Mtasema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
You will say the God of the God of Isaac, The God of
Kwa nini muniita hayo majina?
Why will you call me?
Kwa sababu nilitenda makubwa nabo, kwa sababu nilibaokoa, kwa sababu nilibanyanyua.
Because I did great, because I rescued, Because I lifted them.
Hivyo hivyo na wewe utanyanyuliwa toka pale huko.
Just as you also believe Just where
Usihangaike sana, kwa sababu kile unacho Mungu atakitengeneza, hatatupa kile uko nacho.
do not be because whatever God will do, Not to throw away what
Hawezi kuharibu kile uko nacho, lakini atakitengeneza na atakusimamisha.
cannot destroy, and He will make And He will
Maisha moya moya, Bwana moya moya, kazi moya moya, balikuwa na izarau, batakuya balombeko, batakuya bakutafute, batakuya bapatiemo mukile balizarau, kwa sababu Mungu ni Mungu analetaka jina wakati ungali tumboni, analetaka maana ya maisha yako wakati ungaliki tumboni.
in the same in the same that they were will come and they will come and the same thing because that when you are He brings it When you are still
Alileta maana ya Isaya wakati alikuwa tumboni mwa mama yake, Akasema na Isaya, akamwita kwa jina lake, akafanya kinywa kyake kuwa upanga, akamfanya kuwa mshale.
He brought the was in the mouth. He spoke to called him by his sword, Made him to be a,
Nini kazi ya mpanga?
In the same
Mpanga una uwezo ya kubomoa.
That sword has the
Mpanga una uwezo wa kugusa vitu na kutumikisha ili utengeneze kitu fulani.
That sword has the power for you to
Alimutengeneza kuwa Kupitia kinywa chako utajenga nakyo, na kupitia kinywa chako utabomoa nakyo.
He maintains through your mouth we shall, and through your mouth you will destroy.
Usitikisike, usirudie nyuma.
Do not hesitate. Do not go.
Mimi ni Mungu wako aliyekuita tokea tumbo la mama yako mpaka leo hivi.
I am the one who your mother until
Nani anakutigisa?
who
Ikala kimya, uanze kutafakari, jina langu ni nani?
and begin to What is my name?
Nini kile Mungu alinifanya?
What has God made me to be?
Mimi ni nani?
What am I?
Nimetoka wapi?
Where am I coming from?
Kwa nini Mungu anifanye kuwa mzima?
Why has God made me?
Maandiko inasema kuna matumaini kwa wale wanaoishi.
The Bible that there's some that for those that
Usiwe na mashaka, usiwe na omboleza, simama pale uko.
do not be hesitant. Should not be hesitant. Stand firm just
Wewe ni upanga, wewe ni mpanga ambao utavunja nao madui yako.
because you are the sword. You are the sword that will be able to
Ukisikia madui yako, simama, pigana na adui yako.
destroy. Stand and fight with your enemy.
Ukisikia vitu haviendi, simama utembee.
If you feel like stand, the Bible
Maandiko inasema alinifanya kuwa mshale.
that he made me that
Mshale ni chombo cha kuwinda nakyo.
it is a bit
Kama vitu havikamati, kama vitu havibambe, kama vitu haviwezekani, tumia mshale.
when things do not when things things do not and we use
We ni mshale wa kuwinda.
that is the
Tumia akili ya kuwinda nao maisha yako.
that is the
Usirudie nyuma, usikimbie maombi, usikimbie neno la Mungu, bali na kuloko naenda.
life. Do not run away Do not run away because what is the same.
Kilio ni mateso ni moya moya tu, kuomboleza ni kule kule tu, ila ikala pale uko, unyanyuke, uangalie jina uliyovaa, ili jina na kile nachowaza binaendana.
The sorrows crying is the same. That is that you should be you should look at the that name and what it does it go Who am I?
Mimi ni nani? Ukijielewa katika hii mwaka, hautakuwa kile huko, hautaishi pale huko, hautaongea kile unachoongea, hautatembea miguu vile ulianza kutembea, hautaangalia jinsi ulianza kuangalia.
If you understand in this you shall not be you shall not live you shall not speak you will not walk as you will not see the world.
Utakuwa tofauti, utakuwa wa kuachana na watu wote, utakuwa mtu anayeachana na vizazi vingine, kwa sababu alisema, semeni na visanga,
It will be very different. Very different from others. You'll be a person that because that speak to the mountains
visanga vinavyokaa,
and the mountains that are stand
visanga.
Those mountains.
Visanga ni tule tumanani tunakuwaka pa katikati ya maji. Nini ni visanga? Bwana tubariki tena. Merci woko. Anasema nini ni visanga?
That me I am that.
Juu ya nini aseme visanga?
Why did he say that?
Kwa sababu alijua wakati batoto ya Mungu banajikuta katikati ya maji, banajiona basi bamesha kufa, abataishi tena, abatakuwa na nguvu tena, abatakuwa na mamlaka tena.
Because he that the moment when they find themselves in the middle, they see themselves that they will not live anymore. They do not have, they do not have
Wa mbingu alisema, musiogope, hata kama mkipita katikati ya maji mengi, oh, amu maji haitamifunika.
but they had the God but you should not that even though you the And that water
Kwa sababu nini? Ni visanga ambavyo mliwekwa pale kunyonya yale maji ili yamiwezeshe kuotesha vitu pale.
because you are that you are for you to drink that For you to be
Oh, usitikisike, kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu wewe ni kisanga.
do not be have strength because you are
Acha nikwambie, usitetemeke.
Let me tell you, Do not
Hata kama unaona vitu haviendi havikamate, hata kama vitu vinakuwa nguvu, wewe ni kisanga.
even though you see even if things You are the
Sema tu, mimi ni kisanga ambacho nilipewa matumaini na kutangaziwa vita yangu kwisha.
the same that I was That I was
Sitalia tena Wala sitaomboleza tena.
I will not cry. I will not be sorry.
Usikia yeye na Mungu atakuwezesha.
Don't be ashamed.
Sema tena kwanza tena, Yesu ni Bwana.
Say, Jesus is Lord.
Sema tena, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Merci beaucoup. Nani anayekutikisa wewe?
Who Who is helping you?
Maandiko inasema mzuri,
The scriptures are declaring
alifanya kinywa changu kuwa upanga na mimi akalifanya kuwa mshale.
that he made my mouth to be, and he also made me to be.
Nani atanoewa kama kupita momoto?
Who will be removed from that fire?
Mshale hauwezi ukachongwa kama ukupigwa kupitia kuingia na momoto.
A sword can, if it did not go through the fire.
Ukisikia maisha na kuwa magumu, jua Bwana yuko pale juu ya kukunyoosha.
Even though you feel like that, just know that God is there.
Jua pale Mungu eko na kutakasa kupitia ile moto.
Just know that God is there to
Jua Mungu eko na kuregeza na kukunyoosha.
you know that God is directing.
Ile moto iwezi kukuyeyusha, kukumaliza.
That water can.
Mungu anakuweka pale kwa kazi maalum.
God has put you there for a
Usisikie vya kuume wala vya kushoto, wala usiangalie nyuma.
Do not listen from the right or do not look back.
Usiangalie milima ya kuume na kushoto.
Do not look at the mountains and the left.
Usiangalie nyuma yako kule kwenye kuwa Farao.
Do not look behind where far.
Usiangalie mbele, maji mekundu yamefika.
Do not look before you.
Lakini kitu kiema kwako wewe unatakiwa kufanya ni kunyenyekea mbele ya Mungu na kujitambua we ni nani na kutambua wapi unastahili kuishi na nini unatakiwa kukamata.
But something that you are supposed to is to humble and to know yourself. And you have to know yourself and what am Let me tell you,
Acha nikwambie, Mungu akamwambia Yoshua, wewe ni upanga nawe ni mshale wa kuwinda, ila sikukupa kukanyanga kule, ila nilikupa kukanyanga huko.
God said to you are the sword and you are and no one for
Mara nyingine wewe kuna mahali ulikanyanga, lakini hapakuwa pazuri.
but there are some places, but that was do not be
Usitikisike. Kilichokukanyangisha ni jina uliyovaa, ni hali uliyovaa, ni matendo uliyovaa, ni mwenendo uliyovaa.
whatever is the name that is the same. It is the habit. It is the same.
Lakini hii ni wakati ya kuondoa ile jina mbaya, ya kuondoa ile Ikabodi, na Mungu arudie kwenye maisha yako.
But this for you to remove and remove and for God to
Maandiko inasema hivi, wakati ile Israeli alibebwa sanduku ya agano, watu walibakia kwenye vilio na Ikabodi alikuwa mzima.
the scriptures that the moment he take that people are but about
Lakini acha nikwambie, kule sanduku ya agano ilienda,
but let me tell you, where that ark of
haikuishi kwa kuikala tu, ilianza kwenda kuua mahadui wote, ilianza kwenda kuharibu maadui wote.
it didn't it was going to it was
Na sitaka kusema kitu kimoja kwa maisha yako.
and then curiosity.
Acha nikwambie, kile ambacho adui alibeba kwa mkono yako, usiwe nacho mashaka, kwa sababu haina kyake, atakirudisha tu, kwa sababu akikumbiwa kwa ajili yake atakibeba.
Let me tell you, whatever the devil has taken, you do not have because it is not he will return it because it was not he will not take it.
Ile ni kitu napendaga kukuambia na kukufunulia.
That is something I always wanted to
Hakuna hata siku moya adui yako ataweza kumtaja Yesu kama vile unavyomtaja.
that there is no that your enemy to take me from God.
Hakuna hata siku moya adui yako atakuwa na rangi na akili kama ya kwako.
There is no day you and your enemy that you have the kind that you have because you are
Hiyo ni tofauti kabisa, haitawezekana kamwe.
he will not be able.
Kutofautisha kwa nyuso za watu, kutofautisha kwa akili ya mtu ndiyo tofauti ya kila kitu kyote.
The difference between and that is the difference.
Wakati mwingine tuna batu wenyewe ni babazimu ba mingi,
Sometimes we even have the people that are.
haina kwa sababu walishindwa maconditions kumbele ya shetani,
It is not because they feel the conditions.
ila ni kwa sababu shetani anawaibia.
That is because the devil stole.
Aliwalanda na kitu kya mtu,
He lied to them so other
akabalanda na maisha ya mtu.
they lied to them.
Wakati bo wakaanza kuitumikisha vile, ile ni sanduku ya agano, wengi walifanya nayo agano,
The moment they start to because that is the ark of
haiwezi kuishi pale.
Do not
Maandiko inasema hivi, kitu kya kwanza sanduku ilifanya, ikaanza kuvunja kwanza Mungu wao,
the scriptures that the ark that it first started to destroy.
ikaanza kumfezeresha Mungu wao.
It started now to be shown.
Sikia nikwambie, ile kitu balibeba mchanga, hata shetani mwenyewe anajiangalia kusema uko na kitu, Mungu amekupa kitu, na hiki kitu ni kwako tu, hakina kwa mtu mwingine.
Let me tell you, everything that is, even the devil, he looks at himself and you have something. God gave you something. And this thing is not
Kile anajua na anapiga magoti mbele ya jina ya Yesu kusema wewe ni Bwana, kwa sababu ya hiki ulimupa huyu mtu.
That thing, and he also before the name to say you are because of this.
Ingawa nilinyang'anya, ni kwa sababu utalijipatia jina ya Ikabodi, ni kwa sababu utalijipatia jina ya utumwa, kwa sababu maandiko nasema wakati muriti achani, wakati muriti angaliki mdogo,
If I can take it, it is because you take it's because you gave yourself your own because the scripture that the moment that the when
achani na mtumwa.
that you should step
Ndoa ni yako, unapenda wakongozee, utabakia mtumwa.
because of your want people to You shall remain as the money is
Fedha ni yako, unapenda bakuongozee, utabakia mtumwa.
want people to You shall remain as you if
Akili ni yako, unapenda wakuongozee, utabakia mtumwa.
you want to be direct, You shall remain as the wealth is
Mali ni yako, unapenda bengine baiongoze, utabakia mtumwa.
you want others, You shall remain because it was
Kwa maana imeandikwa, kama nchi ikiongozwa na mtu mgeni
if the land, if it is ruled by it's a curse.
ni laana. Sasa kama maisha yako inaongozwa na buchawi, inaongozwa na giza, inakuwa laana, na mchawi anaiongoza kwa sababu unasema sisi ndio tulibaleta.
And now if your it is being directed, it is being it is becoming and the day because you're spoken, We are the ones that brought them.
Kama tunakuangalia, hata kama nabii akitabiri, atasema juu ya kile wewe unajiwazia na kile unajipangia, na njo jina banakuitaka mchanda, njo kwa maana uendeleaki, njo kwa maana ufanikiwaki.
If we look at even if a prophet who says something about what you are, the name that they always that is why That is
Napenda kama andiko ya Yoeli.
I always love the Joel says,
Yoeli akasema katika Yoeli sura yake ya 3 mstari wake wa 9 hadi 10, asema tangazeni vita,
Joel chapter that he says, declare,
amsheni mataifa,
raise up the
muambie watangaze vita.
And he should tell them to
Ule ana na mukuki yoyote
the person who doesn't have a weapon
wala ana na mpanga, akamata hata jembe aigeuze, na mzaifu aseme mimi mwenye nguvu.
or doesn't have a he should take even a and he should turn And they let the weak.
Nani alikwambia ushuke chini?
Who told you to go?
Nani alikwambia urudie nyuma?
Who told you to go?
Nani alikwambia ujiangushe?
Who told you to
Nani alikwambia ushindwe kupigania maisha yako?
Or for you not?
Nani alikwambia ushindwe kutafuta kazi?
Who told you not to?
Nani alikwambia uchoke kwa sababu hauna chakula?
Who told you to get Because you do not have.
Endelea na kujituma, na Mungu akikuja atasema wewe ni shujaa.
Continue to and when God comes, He will say you are a
Simama na uendelee na hiyo nguvu uko nayo.
Continue to go.
Simama na uendelee na hiyo misemo uko nayo.
Continue to walk.
Simama na uendelee na hiyo akili uko nayo.
Continue to walk.
Hakuna akili ingine ile itawekwa isipokuwa akili yako tu, isipokuwa mawazo yako tu, isipokuwa hiyo hiyo ndoa yako tu ndio itakufanya ufanye mambo makubwa, isipokuwa imani yako tu ndio itakufanya ufanye mambo makubwa.
There is no that will be It's not It's not your It's not your that will not that it's not for That will make you to do greater things.
Kwa siku ya leo, anza kuelewa kitu, anza kutambua kitu, ondoa kile kitu akieleweki ndani ya maisha yako.
For today, start to understand. Start to understand. You know it doesn't work.
Ni jina gani unaweka?
What kind of name have I?
Ni magonjwa yangu tu, njo maisha yangu tu, ndo vile nilizalikaka tu, ndo vile mimi nakuwaka tu, mimi sibadilikaki, mimi njo vile niko.
Is it my That is my That is how That is how Me, I don't Me this
Ile majina yote ulijipanga, o sikuzani, o bulongo, mecho haya, majina moya ya kukupa kifo, ya kukukata matumaini, na kama biwezekani, unaangalia kuzalika kwangu kulikuwa je?
all those things that or some name that to give to remove that things do not and you start How was my
Nilizalika mu magonjwa na bakanipa hii jina.
what I was They gave me this.
Angalia, kutoka kuzalika kutoka ndani ya tumbo
Look, going out, getting
sio maana moya moya na kuwekwa ndani ya tumbo,
it is not the same way as being
ina maana mbili ya kuachana.
It has two differentiations.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Natafuta kusema nini?
I want to say something.
Kutoka kwa Yakobo kulikuwa na maana mingine, na kuwekwa mtumbo kulikuwa na maana ingine.
By coming out of Jacob, there was another and to be put Also had his own.
Alikuwa anatawala akiwa tumboni, na wakati alitoka alikuwa nyuma, Ikionekana kuwa
It was when he was and when he was he was behind. It was shown to say
ataanza kupata kisha mwenzake kupokea, lakini haikukuwa vile.
that he will be then his friend will be, But it's not.
Maana iliyoibuka ni ile iliyokuwa ndani ya tumbo, ndiyo kilichotokea.
But the that was that That was that
Na wakasema kwa sheria yetu anatakiwa kubarikiwa Ni wa kwanza.
and he said to that he was supposed to be blessed. He was the first one.
Tunaona kwa macho, Lakini hatuoni kile Mungu aliumba na kile Mungu alifanya.
He's the one that we see first. But we did not What God
Ndio kwa maana nakwambia usikate matumaini leo, Usianze kuomboleza leo, Usichukie maisha yako leo, Usiangalie vitu kama vinakuwa nguvu o kwa sababu tu ulitenda maovu.
And that is why do not cut off your faith. Do not be crying. Do not hate your life. Do not look at people because You have done
Leo itika kutubu zambi yako na utengeneze, kwa sababu neema iko.
and should accept and to maintain Because there is
Leo leo katubu, leo leo kacha zambi yako, na Mungu atakupokea na atakutengeneza, atakufanya kuwa mpya.
and today and today and God will and He will maintain He will make you and this
Maana yake atasema, wewe Yakobo, mimi ndiye niliyekuumba na mimi ndiye niliyekufanya na mimi ndiye niliyekuita kwa jina lako.
and He said, I'm the one who created you and I'm the one who And I'm the one who called
Yeye ni Mungu anayeweka utofauti.
and I Who has put
Ndio kwa maana leo usiomboleze, Usilie.
and that is why today you should not cry. You should not because the scripture that there
Maandiko inasema kuna matumaini kwa yule anayeishi.
To the one
Usiishi kama Daudi alivyosema.
Do not live like David
Sasa nilikuwa nikitamania maisha ya wabaya,
that when I was happy,
nilikuwa nikikata tamaa,
I wanted to cut my own.
Lakini kuna wakati alisema, nafsi yangu aminia Mungu, tumainia Mungu.
But there is a time that my soul praise the Lord, Like have
Na we leo simame, hata kama una kazi, sema nafsi yangu tumainia kupata kazi,
and you even though you just say my I have faith in finding a job.
Tumainia kupata vitu vikubwa.
Have faith
Hata kama wanasema makuta beko na shusha, hata kama beko nasema vita iko, sema na nafsi yako, tumainia vitu vikubwa, tumainia vitu vipya, tumainia kuishi vitu vya amani.
even though they say that even if they say say with your soul that have pray, have Have faith in living in
Hauyafika mwisho bado.
You have not reached
Hata kama walikutangazia kifo kesho, hata kama walisema kesho utatoka kundoa yako, usiomboleze, kwa sababu yule aliyekuita kwa jina lako bado yu hai, hajasema kitu tofauti juu ya jina lako, hajabadilisha kile alichoweka ndani mwako, hajakutosha bado chini ya uvuli wa mkono yake, angalikia na kuficha.
even though they even though they say marriage, do not, because the one that called he has not did not say anything, did not change what he did not remove you, He still hides you.
Hata kama ukiwa katikati ya maji kama kisanga,
Even though you be in the middle,
usiomboleze tu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
do not be sad, because God is with you.
Nini kinakukatisha tamaa?
What makes you
Nini kinakulilisha?
What makes you
Nini kinakufanya uomboleze?
What makes you Let me talk.
Acha nikwambie, Maandiko inasema katika kitabu cha Ezekiel sura yake ya 16, maandiko ikaanza kusema 16, kama unaanza kushuka, asema weye Yerusalema, tukiangalia kuzalika kwako,
The scripture in the book of Ezekiel in 16, that you, if you see at your birth,
baba yako ni Mwamori,
your mother is an Amorite, didn't come from Israel,
akutoka ku Israeli, na baba yako ni Mwamori na mama yako ni Muhiti,
that your mother is in
akutoka ku Israeli naye pia, lakini weye ni Yerusalema aliyebarikiwa.
didn't come from Israel, but you are That have been.
Angalia kuzalika kwako,
Look at your birth.
Asema hakuna aliyekuonea huruma,
There is no one that is seeing mercy.
Kitofu kyako hakikukatwa
Your stomach was not cut,
wala haukuoshwa maji
or you were not bathed,
wala haukufungwa nguo kwenye kitoto chako.
And you were not being clothed.
Kama unashuka sana ile 16 yote,
If you read that help,
utasikia na matendo nayo ivyafanya yanafanana mama yako.
You will see The
na wandugu yako Samaria na Sodoma.
of the siblings of
Lakini maandiko yananifurahisha.
But those words,
Wapi pale yananifurahisha?
where does it?
Ni misemo ambayo Bwana alianza kutangaza kwa yule Yerusalema, na Yerusalema ikawa mji yenye kubarikiwa, na Yerusalema ikatajwa mahali popote.
It's the word that God and Jerusalem is a blessing. And Jerusalem shines.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Jina lake alikuitwa kulaana ya Mwamori,
His name, it was not called by
alikuitwa kulaana ya Muhiti,
it was not called by
lakini iliitwa katika jina ya wana wa Israeli ambayo ni baraka.
but it was Israel. Because
Ingawa ulizalika kuwa chawi, ingawa ulizalika kuwa watu wa laana, ingawa kwenu hakuna mtu anayeweza kitu,
even though you are or you were born by even though it could be that in your family,
lakini ujue jina lako alikutoka kwao.
but you should know your name, it didn't come from them.
Jina lako lilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Your name came from God.
Ndio kwa maana kitu chote utafanya kitawezekana, kwa sababu maandiko inasema katika na yaweza yote katika yule anitiaye nguvu.
And that everything that will be possible because the scripture says the book of that I will through who
Nani akutiaye nguvu?
Who gives you?
Ni yule aliyekuweka ndani ya tumbo ya mama yako.
It is the one that
Na wakati uko hapa duniani, aminia kwa yule muumba, Bwana ya mabwana, Simba kizazi cha Wayuda.
at the you should that gives you the one
Sikia maneno anayoyasema mbele yako wa Yerusalema, jina aliyokupa.
He spoke the thing that he has
Nilikuambia kuondoa Ikabodi, kwa sababu hautakuta mahali lile jina limebarikiwa, hautakuta mahali lile jina limepewa sifa.
I've told you to because you not find a name. You will not see a name where it will be.
Ndio kwa maana hata Yakobo aliondoa jina ya Benoni,
And that is why they know that
kwa sababu Benoni ni maumivu ya mama, ndio akampanga Benoni,
Benoni was given because it was the
mwana wa maumivu.
The man
Yeye akasema utaitwa vile, utaitwa Benjamin, mtoto wa mwenye kuishi katika mkono wa kuume,
God changed his name from
na anayeishi katika mkono wa kuume ni Yesu Kristo,
who stands before his
juu ya kukomboa watu wote.
the one that rescued
Na aliyekomboa Israeli kwa kuwa mfalme wa kwanza ni Benjamin.
and the one who rescued Israel.
Kwa sababu ya jina utaishi vitu vikubwa.
Benjamin. Why? You shall
Angalia jina gani unayolipatia.
look at the name that you've given yourself.
Jina siyo ile unayoitwa, lakini jina ni ile maisha uko naishi, ndo inamaanisha jina.
The name is not what you, but the name is That is
Ndo kwa maana wakati mwingine tunaweza tukakuita
That is why sometimes when we call you,
asema Israeli kwa mfano, tukakuita jina moya ya kubarikiwa, kama jina lililoitwa huyu nani iliyoitwa huyu kipofu.
we call you, for example, Israel. We call you a name that is And this name of this blind man.
Kipofu aliitwa jina gani?
What was the
Bartimayo.
Bartimaeus.
Lakini Bartimayo manake mwana wa Timayo,
But Bartimaeus, that man
mwana wa Timayo, mtoto wa Timayo,
was the son of man.
make mtoto wa mubarikiwa wala wa mtu mwenye kutajirika.
That a person that was blessed,
Lakini yeye mwenyewe alikuwa naishi upofu.
but he But he was living,
Ina maana jina yake ni kipofu, na ndio kwa maana aliitwa Bartimayo kipofu.
and that is why he was a blind. That's why he was called blind.
Lakini wakati alitoka upofu, hakuitwa tena kipofu, aliitwa Bartimayo tu, na ikakamilika utajiri.
But the moment he was not called blind, he was only called And they
Ndio kwa maana unaweza kuitwa jina nzuri, lakini nyuma yake kuna laana.
and that is why but behind there is a
Hiyo laana ndio inayomaanisha jina unalo.
And that curse is
Ndio tukikuangalia tunakuita huyu ni wa SS, huyu ni wa TB, huyu ni mlemavu, huyu ni wa hivi.
the name that you have, and that's why we call you is SS. This one is for TB. This one is This one is that is the name that you have
Lile ni jina unalolivala kwa kumaanisha kile huko, lakini utafute jina uliyowekwa ndani.
that compared but you should look for the name that
Lile jina lina maana, sio ulemavu, sio upofu, sio kitu chochote, lakini utaelewa.
that name has. It is not It is not blindness. It is nothing but Shall
Acha nikwambie kitu ambacho Mungu alichofanya juu ya jina lako.
Let me say something about
Tunasoma katika haya maandiko,
we are going to read in this scripture.
ujue wakati alipokuweka ndani ya tumbo alisema nini.
You should know that when he has He said what?
Naanza kusoma maandiko, inasema hivi katika kitabu cha Isaya sura yake 62 mstari wake wa 6 hadi 9.
I shall read. The scripture in the book of Isaiah,
Isaiah chapter 62 verse 6 to 9 anasema hivi: nimeweka zamu juu ya kuta zako, e Yerusalema. Ule mwenko mu Ezekiel balimulaani, lakini umu maandiko inasema ameweka kuta juu yake.
And the one that was in Ezekiel was being cursed, but this one he said that he will be given.
Hawatanyamaza mchana mzima wala usiku mzima, ninyi wenye kukumbusha Bwana, musiwe kimya. Asema abatanyamaza busiku wala mchana, mwebe kumkumbusha Bwana, musiwe kimya si busiku na mchana,
They shall not be silent there, whether it be day or night, they shall not be
wala msimwache kukaa kimya mpaka asimamishe na kufanya Yerusalema kuwa sifa katika dunia yote.
Or do not let him to be established in Jerusalem and make her.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume
The Lord has sworn by his right hand and by his mighty arm.
na kwa mkono wa nguvu zake,
Never again will I give grain,
kweli sitawapa adui zako
and never again will I forsake drinking,
nafaka yako tena kwa chakula,
and never again will I furnish drinking,
na wana wa wageni hawatakunywa mvinyo yako
and nor will they drink your own wine,
ambayo ulitumikia.
that of which you have worked for.
Lakini wale ambao walivuna
But for those who harvest
ndio wataikula
and
na kusifu Bwana, na wale ambao waliokota wataikunywa katika viwanja vya patakatifu pangu. Amen.
Amen.
Bwana tubariki tena.
Amen.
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 Sijui kama mko nanisikia, nasikia interpreter na katika.
Amen.
Merci beaucoup.
Amen.
Kile kitu Mungu alikuwa anasema,
That thing God was saying,
usitumainie misemo ya mtu
that do not believe in the words of
na usitegemee mambo ya mtu,
and do not rely,
wala usisikilize kile mtu anakuambia kwa laana,
because some things are easy
hakina maana yoyote,
and it doesn't have any signification,
kwa maana Bwana anasema,
because God has spoken
nimeweka zamu juu ya kuta zako we Yerusalema.
that I have put a watchman on your walls.
Weye Mungu amekuwekea ulinzi mwa mkubwa,
God has put in you a very
ingawa ulizalika fashi ya laana, lakini umelindwa,
It could be you were born on a place of curse
hakuna ule kuna kugusa.
and no one is able to.
Anasema Bwana wa majeshi, wala usitikisike.
He has said the God that do not be hearkened.
Tena naongeza, sitawapa chakula yako bageni wala badui yako.
And then he continues that I shall not give them food your enemies.
Ile utapanda ndo ile we utakujilia we mwenyewe.
What you shall sow is what you shall
Kazi utatumika hii mwaka, we mwenyewe njo utaishi matokeo ya kazi yako,
The work that you shall work this year, it is only you that shall eat them.
na bile utajilokotea we mwenyewe utabikunywa pahali patakatifu wala pafashi ya furaha we moya.
And everything that you shall gather is
Kuwa na matumaini, kwa sababu Bwana amekupatia nafasi kubwa.
God wants you to believe in him because he's given you a really good place.
Hakuna giza yoyote itakayosema juu yako.
There is no darkness shall
Ukielewa jina ambayo Mungu amekupatia, utakuwa mtu mkubwa katika kizazi na kizazi.
If you understand the word, there will Be a great person.
Nilikuwa nasema tu na wewe ulikata matumaini.
And I'm speaking to you that
Nilikuwa nasema tu wewe ulijipanga jina isiyokuwa na maana.
And I also speaking to you that was giving yourself a name that
Muni asa muniite tu kia bulebule,
you are not just called something else.
Muniite tu kitu kia shoka na mafaa.
Do not call yourself something.
Tosha ile jina,
Remove that name.
Matumaini iko.
There is faith.
Acha kuangalia kuume na kushoto, acha kuangalia nyuma yako, Acha kuangalia mbele yako.
Stop looking left and stop looking behind. Stop looking before.
Oh, niko nalota tu kumbele kutakuwa kubaya.
Oh, I'm just
Acha ile mandoto, lakini angalia juu,
oh, I will be very bad. But look up.
kwa sababu Israeli kutembea mjangwa akukula bitu kutoka chini,
Because Israel was moving in the they did not eat things that were going.
Alikula bitu bikunanguka mumbingo, Alikunywa maji kunatoka mumwamba, Alilindwa na nguzo ilikuwa muhewa.
They ate things that was coming. They drank water. They were being
Bwana abariki maneno haya, amen.
God bless this word. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mubarikiwe kabisa na Mungu amipe neema. Merci beaucoup.
Amen. Papa, mbarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Papa Daniel, ubarikiwe.
Narudisha micro kwa modérateur wa siku ya leo.
Ubarikiwe kabisa.
Amen, amen.
Kabisa Papa Raymond, Mungu akubariki Sifa Shekina.
Amen.